Zuchu no peace. Kitu ya kwanza unafaa kujua, no Zuchu no peace. Sisi ni vijana wa rais na rais lazima kuwe na magunu wake. Bila goon Kenya si Kenya. Zuchu hakututusi, yeye alikuwa anatetea nchi yake venye sisi tulikuwa tunatetea nchi yetu. Lazima kesho Kasarani Zuchu aimbe.
So kwa hivyo nyinyi kama supporters wa President William Ruto mmesema lazima Zuchu ataimba.
Lazima sisi kama supporter wa William Samoei Ruto, Mr. President, tumepitisha.
Na lakini Wakenya ni wengi ndugu yangu, atakuwa pale Kasarani ni wengi ndugu yangu, mtamanage ku handle
My friend, my friend, my friend. Wakenya wakuwe wengi, wakuwe kidogo, tumewazoea na mbwembwe. Wewe kesho kama utakuja na maneno zako, kama utakuja na fikra zako zingine za kuharibu, ukuja tu Kasarani kuharibu CHAN, kuharibu shughuli yenye imepangwa na si mwezi moja, tutapatana, tutapatana, utapatana na serikali, tutapatana.
Kasarani. Mr. Valdo, mambo vipi?
Oza mambo fresh.
Mr. Valdo, niko na swali kwako kama supporter wa President William Ruto, Raila Amolo Odinga. Tumeona CHAN inaisha kesho na CHAN management wamemwalika msanii wa Tanzania Zuchu akuja perform, na Kenyans nao wamesema hawatakubali Zuchu aperform Kasarani juu Zuchu alitusi wa Kenya akakosea wa Kenya heshima. So we kama Mavitu supporter wa President William Ruto una yapi ya kusema
We, no Zuchu no peace. Kitu ya kwanza unafaa kujua, no Zuchu no peace.
Kasarani?
Kesho Zuchu lazima aimbe, na sisi security tutaenda kumwekea tight ya Zuchu. Lazima Zuchu aimbe, na mtu mwenye ako na shida na Zuchu kwa kuimba kwake, kesho tupatane.
Bro, Kenya walisema Zuchu aliwatusi na kesho hawatampea ruhusa Zuchu aperform Kasarani.
Bro. No Zuchu no peace. Umeona hadi nimekutolea nini? Hii kofia sitoagi ovyo ovyo, lakini nimetoa kwa sababu ya kuambia no Zuchu no peace. Lazima Zuchu aimbe. Na ni pesa yetu tumetoa ile ya kuja aimbe.
Ndugu wa Kenya wamekataza, hawataki kumuona Zuchu.
Sasa hao si wa Kenya, hao ni watu wa one term, watu wa Riggy G. Hao si wa Kenya. Hao watu unatuambia ati wa Kenya, wa Kenya wa gani? Kama mtu amejitolea kuleta Zuchu, akuja tuimbie, makosa iko wapi?
Bro, wa Kenya pale online wamesema hawatakubali Zuchu aimbe. Wakenya wamejimobilize pale online wanasema kuna time yenye Zuchu aliwatusi, alikosea Wakenya heshima. Alafu then wamesema hapa Kenya tuko na wasanii wetu, mbona wasichukue wasanii wetu wa perform pale, wamchukue Zuchu kutoka Tanzania, msichana wa Kitanzania mwenye aliwatusi ndugu yangu akaharibia heshima
Bro. Wewe umesahau Wakenya walieka mpaka Samia kwa nini? Kwa sanduku. Umesahau sisi Wakenya tumetusi Tanzania mpaka hao wenyewe wakaleta bendera wakisema peace. Umesahau. Kwa hivyo sisi tunakumbuka Zuchu. Zuchu hakututusi, yeye alikuwa anatetea nchi yake venye sisi tulikuwa tunatetea nchi yetu. So Zuchu ako right kutetea nchi yake. Na si Zuchu peke yake aliongea, Watanzania wengi waliongea. Na Zuchu ni msanii, anaweza ongea kila kitu anataka. So no Zuchu no peace.
kesho.
Sisi lazima kesho Kasarani Zuchu aimbe.
So kwa hivyo nyinyi kama supporters wa President William Ruto mmesema lazima Zuchu ataimba.
Lazima sisi kama supporter wa William Samoei Ruto, Mr. President, tumepitisha.
Na lakini Wakenya ni wengi ndugu yangu, atakuwa pale Kasarani ni wengi ndugu yangu, mtamanage ku handle.
My friend, my friend, my friend. Wakenya wakuwe wengi, wakuwe kidogo, tumewazoea na mbwembwe. Watapiga mdomo na wakifika watasikia Zuchu akiimba. Na ataimba, na mtu mwenye ataleta shida anipikie.
So umeamua wewe kama ile kundi yako ya Gunzi mtakuwa huko,
Hapo mpaka Zuchu amalize kuimba na tumpeleke mpaka kwa gari arudi Tanzania. No Zuchu no peace. Na hiyo ni mimi Valdo Mavitu nimesema.
utachukua vijana wako uweke huko security.
Lazima. Kwani wewe hutaki security? Vijana pia wakule, wangoje Zuchu.
Na unajua pia Wakenya wamesema wamewamulika sana nyinyi.
Wacha tumulike.
Wamewamulika sana nyinyi.
Tumewazoea, wamezoea kumulika watu.
Bro, muogopi kitu mnafanya labda inaweza waletea shida kwa maisha yenu nyumbani.
Imeletea watu wengi. Si sisi tu, kwani si ndio wa kwanza? We, si tumepata hii nchi ikiendelea, kwani si ndio wa kwanza? Tutaacha watoto wetu wakiendeleza. Unasikia? So hao wananchi wanaongea pia wataacha hii nchi, waachie watoto wengine. Buda, hii kitu inaenda ikizunguka. Si ati tutaishi milele. Leo Valdo Mavitu naongea, kesho labda pumzi yangu itakuwa sawa. So Zuchu lazima perform.
Kesho.
Must. Na mtu mwenye ataleta ujinga namba yangu ni 07. Hata kuna haja nisome namba. Wachana nao. Zuchu lazima perform. Amu DM hapo Valdo Mavitu TikTok.
So unasema kesho mko huko.
Full, si lazima tuende tu support.
Hizi manduthi zenyu zote zinaingia huko.
Si lazima kesho tuende tu support nini yetu chani. Kwani hiyo si ni vitu, Ni vitu za Kenya.
Bro, Zuchu alikosea Wakenya heshima. Alafu pia kumekuwa na interview fulani kwa Oga Obinna, pia tumeona kuna msichana wa Kitanzania pia amekosea Wakenya heshima. Ndugu yangu, Wakenya wanalalamika hapa. Nyana Wakenya.
Buda. Bro. Bro, hii story ya Zuchu amekosea Wakenya. Pia Wakenya walikosea Watanzania. Sawa? So tulikoseana. Kitu tunafaa tusuluhishe hapa ni kuombana msamaha, si kupigana. Tulikosea Tanzania. Hata mimi nakumbuka nilipiga clip, nilienda viral hadi huko. Na tuliwatusi na tuliwaambia kila kitu na tukaweka hadi kwa sanduku, tukachukua rais tukasema amekufa, tukachukua rais tukamwacha uchi bila nguo, akabaki na suruali peke yake. Huyo ni rais wa Tanzania alifanyiwa hivyo, baada tuoni. Kwa hivyo hii ya Zuchu tu kidogo ndo tunaona. We Wakenya bana, tukue watu wa kusameheana, tusikue watu wa kuangalia vitu ndogo ndogo hizo.
Na bro, tunaona hapa Kenya tuko na wasanii wetu wazuri, kuna kina Bien, Sauti Sol wako. Wasanii ni wengi hapa, kuna kina Khaligraph. Unadhani ni kwa nini Chan hawako consider wasanii wetu wakaamua mchukue Zuchu kutoka Tanzania?
Unajua kila mtu ako na right yake ya kuchagua mtu anataka. Na hiyo pesa imetolewa, si sisi wa Kenya tulitoa. Kwa nini si tuliitoa? Wewe si wewe pesa yako ukitoa wewe ndo unachagua mtu unataka. Utaita Khaligraph na umupendi? Utaita Khaligraph akuja kuimbia na umpendi? Unaita mtu unataka kwa roho yako. Yeye kama alita Zuchu, huyo Zuchu ndo mtu alipendelea anaweza imba kwa function ya, na si Zuchu peke yake ataimba. Ni venye wasanii wetu wa Kenya waja trend wenye watakuwa hapo. Lakini wasanii wetu wa Kenya lazima wakue. Lazima, me I'm very sure. Lazima wasanii wetu wa Kenya wako hapo. Si Zuchu peke yake. Zuchu hawezi enda makatawezi, lazima wakue. Si ni ukweli? So si Zuchu peke yake ataperform, kuna Wakenya wetu pia.
So tukimalizia interview, labda unaweza ambiaje watu pale, unaweza ambiaje Wakenya wenye wanajipanga kuattend function ya kesho ya mpira?
Mimi naweza ambia Wakenya hivi, kesho mjitokeze tu support timu yetu ya Kenya.
CHAN ikiisha.
Alafu wewe kesho kama utakuja na maneno zako, kama utakuja na fikra zako zingine za kuharibu, za kuharibu, ukuja tu Kasarani kuharibu CHAN, kuharibu shughuli yenye imepangwa na si mwezi moja, tutapatana.
Kasarani.
Tutapatana, utapatana na serikali, tutapatana.
Kwa hivyo
Pana, hao wako tuna kazi yao. Hao pia wako tuna kazi yao. Si hatuwezi replace juu DCI polisi. Hao ni vijana, sisi ni vijana wa rais.
Nyinyi ni vijana wa rais chini.
Na rais lazima kuwe na magunu wake. Bila goon Kenya si Kenya. Si mimi ndo nakuambia.
Shukrani.
Pia tuna kazi yao. Si hatuwezi replace juu DCI polisi. Hao ni vijana, sisi ni vijana wa rais.
Nyinyi ni vijana wa rais chini.
Na rais lazima kuwe na magunu wake. Bila goon Kenya si Kenya.